MwanaKwetu alikuwa amekita kambi katika kijiji cha Mwanadilatu ambacho kimebarikiwa kuwa na mashimo mengi ya mchanga ambao unatumika kujenga majumba makubwa makubwa yanayokwenda hewani mithili ya mwewe yakijaribu kumsogelea Mwenyezi Mungu. Si kwa matendo mema bali kwa teknolojia hii ya ujenzi ya mwana wa Adamu. Mandhari ya Mwanadilatu na mashimo haya ya mchanga na udongo, MwanaKwetu aliyalinganisha na maeneo mengine ya awali ya Dar es Salaam ambapo shughuli hizo zilikuwa zimekita kambi, mathalan Kidongo Chekundu, Shimo la Udongo, hata Shimo la Mchanga Mbagala. Mambo ni yale yale, uharibifu wa mazingira. MwanaKwetu akikumbuka maneno haya aliyotamka kwa majirani zake aliyekutana nao hapo Mwanadilatu. Ustadhat, mbona unajenga kwako, kwa wenzako wabomoa? Kwa hakika ardhi ya Kichanga ina changamoto moja ya usafiri wa bodaboda na baiskeli kwa kuendesheka vizuri. Hivyo ili usafiri vizuri, kama una afya njema, basi utembee kwa miguu tu, na kama afya yako ina changamoto, utaweza kutembea kwa miguu siku moja na siku inayofuata lazima uwe hoi bin taban. Kulinda uhai kwa safari ya miguu mchangani kwa kuwa mgonjwa, acha kabisa.
Kazi yangu ya dukani mimi naona inalipa, nikizingatia sitaweza filisika. Baba kabla ya kufa alinipa usia, mwanangu, kazi ya kufanya, fungua duka. Fungua duka na ukizingatia utaweza filisika. Sasa wanakijiji wamepanga wanitimue, jamani ndugu zangu nipeni ushauri wa bure, niache kuuza duka unifuge nguruwe, hiyo haiwezekani. Hiyo ni tofauti tambi na mboga majani, kama wanamuziki ondo na malijani, yote mimi najua sababu demu fulani. Yeye akija kwangu dukani analeta sana matani.
Kumbuka MwanaKwetu huyu Mwanadilatu, yeye na jamaa zake kadhaa mara wakapita katika makazi ya marehemu Mzee Hassan Mohamed Msangule maarufu kama Mzee Mao. Kwa faida ya msikilizaji wa MwanaKwetu, itakuwa si busara kama asipoelezea kwa kina jina hilo la Mzee Hassan Mohamed Msangule ni nani. Hassan Mohamed Msangule alikuwa ni miongoni mwa vijana watano ambao walipata bahati ya kwenda Uchina kusoma siasa za ujamaa na kujitegemea. Na baadaye ndugu Msangule alishika nafasi kadhaa za TANU na CCM, na nafasi yake ya mwisho hadi anafariki dunia alikuwa mwenyekiti wa CCM wa kata. Hata jina hilo Mao Zedong, mwenyekiti Mao, lilitokana na siasa zake zenye mlengo wa mwenyekiti Mao, mwanzilishi wa taifa la Uchina. Kwa viongozi wa zamani wa Kisarawe na Mkuranga mkoani Pwani, mathalan Adam Kighoma Malima ambaye aliwahi kuwa mbunge na naibu waziri wa fedha, Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye sasa ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa hakika kama wamehifadhi kumbukumbu vizuri, watakuwa wanamkumbuka sana Mzee Mao, hasa katika majukwaa ya siasa za mkoa wa Pwani. MwanaKwetu hana hakika kama Mheshimiwa Abdallah Ulega, waziri sasa, kama analitambua jina hilo.
Walipofika nyumbani kwa mzee Mau, ambapo kuna nyumba ndogo ndogo kadhaa ambazo hazikusadifu umaarufu wa marehemu mzee Mau, huku eneo lote kubwa vijana wake walishalipeleka sokoni, huku pesa zote walishazitia kibiriti kidogo kidogo. Lakini hawa vijana walijaribu kuwa na heshima kwa marehemu mzazi wao kwa kuacha ardhi kidogo yenye utambulisho wa marehemu mzee Mau.
Naogopa kugombana na majirani, nikitazama duka langu linakata, siku zote hakuna ninachopata. Haina kulia, mimi nabaki tu kucheka, kwani tayari duka lishafilisika, na hivi sasa nimeshachoka, hivi sasa nimeshachoka. Zege na beba mkokoteni na sukuma, debe napiga, shamba la mtu nalima, yamenijaa moyoni nashindwa hata kusema. Ningekuwa nyoka sumu ningezitema. Marafiki wameshiriki kunifilisi, mpaka sasa wote mimi nawaona nusu, wameleta mikosi juu ya mikosi na kazi yangu.
Tukiwa tunapita mbele ya makazi hayo, jamaa mmoja katika msafara huu akasema, jamani, katika makazi haya lilitokea balaa. Kijana mmoja wa mzee Mau kapata mteja wa eneo, wakafanya majadiliano vizuri kwa eneo hilo linauzwa milioni 13. Wanunuzi wakakubaliana na bei, wakasema wanakuja kulipa hiyo pesa. Wanunuzi kwanza wakaja wakaliona eneo vizuri, walipomaliza wakasema wanakwenda kula chakula Mkuranga. Baada ya saa 2 wakutane na muuzaji na mama wa muuzaji kama shahidi ili aje kuhakikisha mipaka. Hilo likakubaliwa. Mataita, yani hawa matajiri, wakawasha motokali hadi Mkuranga, sijui kula kweli au sijui kuchukua fedha benki. Hilo wanajua wao. Na yeye mtoto wa mzee Mau kwenda kumsaka mama yake mzazi.
Producer Walter, hii ni sauti ya mwanao yule yule Dogo Mfaume. Angalia hao watakufilisi wasikwe kimbizao. Haruna Moshi Boban, professional players. Wapi Juma Nyoso? Na ya nini utumbo utupwe wakati wenyewe tualiandizi? Producer, maneno yako hayo. Mkurugenzi Pika Mikumi Road Fast City, wapi Mzia Ali Said, wapi
Baada ya saa 2 kijana wa mzee Mau yupo na mama yake kitongojini na mataita wamefika ofisi ya kitongoji. Hapo sasa kumbuka, hii ni pwani, iwe kwa Mkristo iwe kwa Muislamu, salamu ni asalamu alaikum, majibu ni alaikum salamu. Labda kidogo Bwana Yesu asifiwe na Bwana Yesu apewe sifa na tumsifu Yesu Kristo, inasikika tu makanisani na vikaoni. Msikilizaji wangu, kumbuka hapo makubaliano ni kwenda kula kule kuona mipaka kwanza, na mama atawahakikishie, alafu malipo ya fedha taslim mbele ya uongozi wa kitongoji ofisini. Hapo gari la matajiri ni Toyota Double Cabin. Kwa hiyo baadhi ya viongozi wa kitongoji, muuzaji na mama wa muuza hawakutosha kukaa ndani ya gari hilo. Kwa mujibu wa ustaarabu, haiwezekani mama na mtoto wake wakagusana. Mama wa muuzaji akaombwa apande bodaboda na wanaume wote waingie katika gari hiyo, huku mwenyekiti wa kitongoji akasema kumweka mama huyu humu ndani ya gari na mijana dume sio dini, na mama yetu anaheshimu mno dini yake. Mashuhuda wanasema mama huyu alikuwa amevaa gauni nyeusi, hijabu maridadi nyekundu, miwani meusi, huku kavaa viatu vya mchuchumio, huku akidaiwa kuwa mke wa marehemu mzee Mau. Wajumbe kitongojini ndani ya gari wanasema na kijana wa huyu wa mzee Mau, umemleta mama yako. Mama yako amefanana kweli na Mama Samia Suluhu Hassan. Kweli mzee Mau alikuwa anatunza wake zake vizuri. Mpaka leo hii mama yako ni maridadi, inaonekana mnagawana naye vizuri pesa za maeneo ya marehemu mwenyekiti Mau. Wakafika shambani Mipaka ikaonyeshwa vizuri na kurudi kulipa pesa hiyo mbele ya ofisi ya kitongoji, mbele ya nembo ya Adamu na Hawa, yani hii nembo yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya bibi na bwana. Walipofika ofisini, wanaume wao ndani, naye mama wa muuzaji, mama anaheshimu dini yake, akawa amekaa chini akiwa amenyoosha miguu mbali kidogo nje ya ofisi. Msikilizaji wangu, hapa wanaume wachangamani na wanawake kabisa. Hapa nyaraka zikawa zinaandikwa, zoezi hilo likiwa linafikiwa ukingoni. Ghafla akaingia mjumbe mmoja akawasalimu, jamani, asalamu alaikum, na kujibiwa salamu hiyo na kutambulishwa. Akasema huyu ni mjumbe na anatokea eneo ambalo linauzwa. Tena ni jambo zuri, amefika kwa wakati. Mjumbe akawa anapewa maelezo yote, alafu akaulizwa, unamtambua mtoto wa mzee Mau? Mjumbe akasema hawa ni vijana wangu. Je, huyu mama hapo nje unamfahamu kuwa mke wa mzee Mau? Mjumbe akashangaa akisema hapana, labda marehemu mzee Mau alioa ndoa ya safari. Mjumbe akaulizwa, unatambua kuwa huyu kijana ana eneo pale? Mjumbe akasema huyu kijana hana eneo pale, maeneo yao yote mara baada ya kifo cha mzee Mau waligawana. Hapo kikaoni watu wanaguna. Wale matajiri ndio wanashtuka, jamani, kumbe tunataka kuibiwa na kutapeliwa mchana kweupe. Haya, wewe mama njoo. Mwenyekiti wa kitongoji anasema. Mama nje akauliza, mimi? Mwenyekiti akajibu, kumbe nani? Kwani kuna kina mama wangapi hapa? Wewe mke wa mzee Mau. Mama huyu akajibu, Masaku na Mtume, mimi ni mama yake mdogo huyu kijana, mimi ni mke mdogo wa mzee Mau. Mjumbe anauliza, kwa nini mnataka kuuza mara mbili lile eneo wakati tayari mlishauza? Mtoto wa mzee Mau anasema, mjumbe tusamehe. Mwenyekiti wa kitongoji akasema, sasa itabidi tuwapeleke polisi Mkuranga sasa hivi. Hawa ni wahalifu kama ilivyo mhalifu mwingine tu. Huko nje ghafla wanaona vumbi, mama anakimbia, viatu kabeba mkononi, hijabu nyekundu na wigi zimeanguka chini. Mama anakimbia mithili ya Maria Mothora wa Mozambiki. Mama anakikata kichanga cha Mwanadilatu vizuri, mithili ya katapila linalojenga barabara. Huku sasa kichwa chake wazi, kumbe mama kasuka twende kilioni. Baada ya wigi kuanguka, watu wanaona mama kichwa chake cheupe kina mistari tu ya twende kilioni, akiwa pia ni binti mdogo tu.
Na niwe kama tatani, kazi yangu ya dukani, oh, na niwe kama tatani, wanaonirudisha nyuma wengi wao majirani, majirani.
Anakimbia huku akikudua gauni lake jeusi juu, kumbe ndani mama huyu kavaa jinzi nyeusi. Watu wanasema huyo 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 huyo, mkamate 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 mkamate. Wajumbe wanasema astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Mbona mama huyu alikuwa anaonekana kama Hamsa Salawati? Msikilizaji wangu, Hamsa Salawati maana yake kwamba huyu mama kwamba alikuwa anaonekana kama anaswali swala tano zile za dini ya Kiislamu. Mwenyekiti akamuita polisi jamii, wakamdhibiti yule kijana, akatolewa nje. Mwenyekiti wa kitongoji akawaambia hawa wanunuzi, jamani, samani kwa kilichotokea, bwawa limeingia ruba. Mnaweza kusema vibaya katika hili lililotokea, lakini kiserikali hili ni jambo zuri. Tunawaombeni jambo hili liishie hapa hapa. Huyu kijana baba yake tulikuwa tunamheshimu sana na ndiyo aliyetufundisha siasa. Tunaombeni nyinyi mwende, tunatambua namna tutakavyolimaliza vizuri na tutawatafutia eneo lingine. Hapa acheni namba zenu za simu. Kweli jamaa wakaacha namba zao za simu na posho ya viongozi wa kitongoji, na wao kwenda zao, na wajumbe kubaki kikaoni. Wakakaa wakashauriana, huku wakisema jamani, tunalishana amini, yani yamini wanalishana kiapo, jambo hili libaki kuwa siri, kwa maana sasa uchaguzi umekaribia.
Ngadu katoka baharini kaja nchi kavu, Ngadu katoka baharini kaja nchi kavu, nasema ngadu samaki, samaki, ngadu naye samaki.
Kumbuka msikilizaji wangu, mwanakwetu anasimuliwa haya yu njiani na siri hii inamfikia, na hivyo wakatembea mpaka wakafika wanapokwenda.
Wanaona haya wamefanywa vibaya, wanaona haya wamefanywa vibaya, hao hao wachekeni, hao hao wasomeni, hao hao wachekeni, hao hao wasomeni.
Pipa wapi mzee?
Msikilizaji wangu, kwa sasa, kwa kuwa na wewe nakupenda sana hapo ulipo unaposikiliza makala haya, sasa na wewe nakuheshimu na ninakupa siri hii. Na kuuma sikio, usimwambie mtu yoyote, baki nayo moyoni tu, na utakaye msimulia mimi simo. Hiyo ni kwa leo. Mimi na wewe msikilizaji wangu, na mimi nakulisha amini yangu kwako, usimwambie mtu yoyote yule. MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Shabaha ya makala haya zipo tele. Mosi, jamani, na wakumbusheni kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, na mkumbuke kuchagua viongozi wazuri, na sio kwa sura bali kwa matendo. Na wazuri wa matendo wanajulikana mitaani na vijijini. Kama mnamuona miongoni mwenu yupo mtu mzuri, mshawishini agombee nafasi hizo ili awe mjumbe mzuri kama huyu mjumbe wa eneo lililotakiwa kuuzwa na mtoto wa mzee Mao. Mara mbili. Shabaha ya pili ya makala haya, msikilizaji wangu, tambua kuwa wapo watu wanaotumia wajii, tabia, ujirani na hulka ya Rais Samia Suluhu Hassan kuiadaa jamii ya Watanzania, kama alivyofanya mama huyu wa bandia katika kuuza eneo la shamba huko Mwanadilatu. Inawezekana wanaofanya hivyo si lazima awe mtu wa kawaida. Pengine ni mtu mwenye nyadhifa zake, iwe serikalini, iwe bungeni, hata mahakamani. Na sio lazima awe mwanamke, inawezekana akawa mwanaume kabisa na ndevu zake na sauti yake nzito. Hilo halikubaliki na lazima likataliwe moyoni mwa kila mpinga mabaya. Rais Samia mwenyewe ajitahidi kuyatatua mashida ya watu na kutoa majibu ya mashida haya, maana matarajio ya jamii ni kuwa mama atakuwa jirani zaidi na wananchi na kutoa majibu ya kero zote za wananchi kwa haraka na kwa wakati kuliko viongozi waliotangulia ambao wengi wao walikuwa wanaume. Mathalan, rais anaweza akaambiwa mtu fulani ni mbaya, labda wapinzani ni wabaya, labda baadhi ya viongozi wa dini ni wakorofi. Tukubaliane, wapinzani ni wakorofi na hata viongozi wa dini ni wakorofi kwa Tanzania yetu, na hawapendi amani na wanataka fujo. Swali ni je, kwa nini huyu anayesema wapinzani na viongozi wa dini ni wakorofi na yeye huyu anayesema haya awe anasema ukweli? Je, kwa nini huyu anayesema haya yeye awe mzuri kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuliko wapinzani, kuliko viongozi wa dini? Kikubwa, Rais Samia Suluhu Hassan mwenyewe atambue Tanzania ni kubwa. Jamii inamtambua namna alivyo, iwe kwa tabia, iwe kwa wajii, iwe kwa msimamo na hata hulka katika hali tofauti, hasa wale wanaofanya naye kazi kwa karibu. Hivyo wapo watu wajanja ambao wanaweza kutumia nafasi hiyo kutufarakanisha, wakaiga kuvaa hijabu nyekundu, wakaiga kuvaa miwani, wakaiga kulivaa gauni jeusi na hata kuvaa viatu vya mchuchumio na kuiga sauti na mwendo. Kikubwa ni maslahi yao binafsi, iwe mahakamani, iwe bungeni, iwe serikalini, kama yule mama wa bandia kule Mwanadilatu. Nchi ili isonge mbele, sote lazima tuaminiane na tukubaliane na tujue tunakotoka na tuendako, tukivumiliana madhaifu yetu sote, na tunapaswa kumtambua yule anayeitaka kutumia vibaya wajii aiba ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Mimi mwenyewe nilivyoona nikaomba nami wilayani kwangu kule kwetu nakotoka, wakina Yusra wale wafungiwe mtandao wa aina hiyo hiyo, na tayari tumeshafungiwa. Sasa ni juu yako Wizara ya Elimu, shikana na waziri hapa, angalieni gharama zinazohitajika kwa zile shule zilizo mbali kabisa, lakini umeme upo, kufunga hii aina ya mtandao. Watoto wafanye kazi, wafanye masomo ya sayansi kwa kutumia mtandao, na wanafundisha vizuri sana. Kwangu nimefungiwa mwaka jana, mtihani wa mwaka huu watoto wamefanya vizuri sana. Na maeneo mengine ambayo kuna mtandao huu umefungwa, watoto wamefanya vizuri sana. Kwa jitahidini mtandao huu uende kule mbali ambako walimu wa sayansi hatuna, ili watoto waone.
Kwetu upo? Kumbuka tu Mama Samia wa Bandia. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Kweli kanipa